Appreciate the manner in which you guys participated in African Championship. That was hard when you meet the likes of Mazembe, but you still managed to give us a smiling face here in Tanzania. Reaching quarterfinals, you will also be awarded 50 million shillings for that. And to my side, what I find is the contractual obligations between us and Simba has been utilized, not fully, but to a very encouraging status. Because in our agreement, if Simba wins the league, they will be awarded 100 million shillings. It has never been a prize money worth that much in Tanzanian league for the champions. It's only us who have afforded to do this. Again, there are so many other benefits. For instance, when you participate in our SportPesa Cup, winners are pitted to play against a foreign team, especially from the UK. Again, that has been missed. So I'll urge Simba Sports Club to make sure the next SportPesa Cup they participate, they win that cup as well. Secondly, we were happy that you guys played very entertaining football when you met Sevilla. You did not let the Tanzanians fans, and that one showcased how Tanzanian football can compete against big clubs. We have scored 3 goals, I think, in that match, 4 goals. So it's not easy to score past Sevilla. Sevilla is one of the renowned football clubs in Europe. Recently, they edged even Liverpool 2-1. So to you guys, we are really happy to see that our relationship this time around will yield more benefits to the club and to the company as well. Asanteni sana. Au mnataka nizungumze na Kiswahili? Haya, sawa, sawa sawa. Nilikuwa nasema hivi, kushinda ligi ya Tanzania si jambo jepesi. Ina ushindani mkubwa sana, na tungependa tuwapongeze wachezaji wa Simba Sports Club, viongozi na benchi lao la ufundi kwa kazi kubwa waliofanya kusema kweli kuweza kushinda ligi ile, lakini ligi ambayo kusema kweli imeweza kuwaletea faida ya shilingi milioni 100 zaidi katika mkataba wao, sio jambo jepesi. Lakini pia leo wanapata milioni 50 nyingine kwa kuweza kufikia robo fainali ya mechi za Kiafrika. Katika kombe hili Simba wamekutana na timu ngumu sana kina TP Mazembe na wengineo, lakini walitufanya tukafurahi kusema kweli hapa Tanzania, kwa sababu mechi zao zote za nyumbani wameweza kujitahidi na kujaza uwanja. Maanake ndugu yangu Sande hapo anasifia sana Simba kwa kuweza kujaza uwanja, na kweli wameweza kufanya hivyo, na hiyo inaonekana ni jinsi gani Simba inaweza ikawa ni timu moja kali sana katika Afrika. Nimekuwa nikizungumza na mwalimu, mwalimu ananiambia safari hii na sio ananihakikishia kwamba safari hii hata fainali wanaweza wakafika na wakachukua kombe. Tuwatakie kila laheri Simba kwa kazi nzuri wamefanya, na tuwatakie msimu mwema kwenye mechi zinazokuja. Lakini ningependa niseme neno moja kwamba SportPesa inadhamini Young Africans na inadhamini Simba Sports Club. Kila mmoja ana mahusiano na sisi kipekee. Tunalolifanya Simba sio lazima tulifanye Young Africans, na tunalolifanya Young Africans sio lazima tulifanye Simba. Hivyo tunapokwenda kwenye shughuli za Simba tunafanya assessment ya ule uhusiano wetu kati ya sisi na Simba, na ndio pale tunasema SportPesa imefurahi sana kuwa na mahusiano na Simba Sports Club, na wale hilo hatulifichi, liko wazi, na tunasema hivyo kwa harufu kubwa kabisa kwamba Simba wameweza kutusaidia kufika katika ngazi za juu katika mpira wa Afrika, lakini haiondoi uwezo mkubwa walioko wapinzani wao Young Africans. Na pia tutakapofika katika shughuli za Young Africans tunafanya similar assessment.
Na tungependa timu zote hizi ambazo sisi tunazidhamini zifanye vizuri sana ili kusaidia kukua mpira wa Tanzania. Tungependa tuwe na national side nzuri kutokana na ushindani ulioko kati ya Yanga na Simba. Sasa hivi tuna struggle kusema kweli kwenye timu ya taifa, ni kwa sababu bado hatujatumia kikamilifu ule ushindani vizuri zaidi. Tutumie ushindani ili mpira wa Tanzania uweze ukakua na hatimaye tuweze Tanzania ikapata wachezaji nje, lakini tukapata kushinda katika mechi ambazo ziko mbele yetu katika ngazi za kitaifa.
Msisogee bwana, namna ya kweli msogee.
Haji amekuja ameondoka na kazi.